Unakuta kwenye media wanazungumzia mambo ya open tender, mambo ya single source, mambo ya selective tendering. Hizi ni njia zote ambazo Mheshimiwa Rais zinakubalika kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za manunuzi za nchi yetu. Lakini nitaka tu Mheshimiwa Rais wa Tanzania wajue kwamba sio njia ya unaoenda kumpata mkandarasi ndio inakupa bei nzuri. Na kwa maana nyingine ni kwamba mkandarasi anapokuja kwetu haji kutuambia bei. Bei tunaijua. Yaani reasonable price ina range kiasi gani? Tunakuwa tunajua. Na hiyo ndio maana kwamba tunaweza kupata price nzuri. Kwa sababu usipokuwa unajua Mheshimiwa Rais unachokitafuta, chochote utakachopata maana yake ni sahihi. Lakini tunajua price. Na tumekuwepo sasa hivi karibu miaka 6 sasa na tumesaini mikataba karibu mitatu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa maana ya method haijalishi. Nitatoa mfano tu Mheshimiwa Rais, mwaka 2018, 18, 19, Mheshimiwa Waziri nafikiri atakumbuka, tulitangaza hii tenda ambayo tuna saini leo hii. Na tulipata wakandarasi wengi zaidi ya 22 waliomba. Lakini hatukuawadi. Why? Kwa sababu price ambayo tulikuwa tumejiwekea hazikufikiwa na tukareject zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilikuwa nafikiri na nizungumze hili kwa sababu ilikuwa linatembea tembea kule na sisi kama watendaji kwa ethics haturuhusiwi sana kwenda kwenye media na kuzungumza, lakini tunapopata opportunity kama hii Mheshimiwa Rais, ni vema kulizungumzia kwa sababu serikali kuonyesha umakini wa serikali kutokana na maelekezo yako unayotupa kwa maana ya value for money.